Kwa majina naitwa Jackson Manyama, natokea taasisi inayoitwa Taifa Letu Kesho Yetu, kwa ufupi TK Movement. Tuko hapa katika soko la Sabasaba lililoko jijini Dodoma. Lengo ni kuonana uongozi wa hili soko kubwa kabisa, lakini pia na wafanyabiashara walio katika soko hili, ili tuweze kufanya mahojiano mafupi kuhusiana na namna ambavyo basi wameweza kushiriki kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ambalo litatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kura yako haki yako, twende tukajiandikishe.
Mimi naitwa Nyamsuka Wisaka Nyamsuka, ni katibu mkuu soko la Sabasaba. Ya, nimeshajiandikisha tayari. Nimeshahamasisha na pia kuna mabango ambayo nimebandika kwa ajili ya uhamasishaji ili wakapige kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo usipopiga kura tayari umeshapoteza haki yako. Mimi nimeamua kujiandikisha mapema kwa sababu najua nisipojiandikisha tayari nimeshapoteza haki yangu ya kimsingi ya kumpigia mtu kura ninayemhitaji ili aweze kuniongoza. Mimi nafikiri wale wote ambao hawajajiandikisha, na wasii akina baba, mama, wafanyabiashara wenzangu na wananchi kwa ujumla, twendeni tukajiandikishe, tumchague kiongozi tunayemhitaji ili aweze kutusimamia katika shughuli zetu za kimsingi. Na yule ambaye hajajiandikisha, kuanzia sasa zimebaki siku 2, ni wajibu wake sasa kuangalia umuhimu wa kujiandikisha ili asije akapoteza haki yake ya kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Asante sana.
Mafundi, habari za leo?
Salama, kwema.
Kwema, asante kabisa. Habari za majukumu? Inaonekana nyinyi mafundi wazuri sana eh?
Ndio.
Hongereni sana na mnahitaji kupata viongozi walio bora. Mnajua namna ya kuwapata viongozi walio bora?
Unajua.
Ehe, tunawapataje viongozi?
Kiongozi bora lazima ukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili siku ya uchaguzi nende nikamchague kiongozi ambaye mimi ninamtaka, sio kuchaguliwa na mtu mwingine.
Aha. Vizuri. Wewe umeshajiandikisha tayari kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili ukamchague kiongozi?
Nishajiandikisha muda tu.
Oh, vizuri. Ni kwa nini uliamua kwenda kujiandikisha mapema kiasi hicho na wakati wapo wengine hawajajiandikisha mpaka leo?
Mimi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, nataka nikamchague kiongozi bora ambaye ataniletea maendeleo kwenye familia yangu, kwenye taifa langu na kwenye familia yangu kwa ujumla.
Unawaambiaje mafundi cherehani wengine walio katika soko hili na bado hawajaenda kujiandikisha mpaka sasa hivi?
Nawaambia waende wakajiandikishe, maana kuchagua kiongozi ni kwa faida yao wenyewe, ili wawe na sauti zao kwenye serikali, sio kesho na kesho kutwa wanaanza kulalamika kwamba oh, mimi huyu kiongozi nilikuwa simtaki, wakati muda huo hakwenda kuchukua hatua ya kujiandikisha wala kwenda kumchagua kiongozi bora.
Dada, wewe umeshajiandikisha tayari kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Hapana, hapana kwa kweli.
Kwa nini hujajiandikisha mpaka leo?
Siwezi kufanya hiyo kazi kwanza.
Kwa nini wakati wenzako tayari wameshajiandikisha?
Yaani niache kufanya biashara zangu hapa, nidake nguo nije nishone, nikaanza kukaa kuanza kupanga foleni kwenda kujiandikisha.
Jamani, dada, hebu unaweza ukamsaidia huyu kumwambia ndugu yetu kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11?
Kwani wewe ulikuwa bado hujajiandikisha?
Hata sipotezi muda wangu aisee.
Mbona unapoteza haki yako ya msingi shogangu?
Hapana.
Sasa tu labda nikwambie, kujiandikisha ni kwa faida yako wewe na familia yako, kwa sababu utakapojiandikisha utamchagua kiongozi bora atakayekuletea maendeleo yako na taifa lako kwa ujumla. Hiyo ni haki yako ya msingi, naomba ukaitumie, usipoteze.
Viongozi wenyewe tunaowachagua wanajijali wenyewe tu na familia zao.
Wewe yawezekana huwa hujiandikishi, hauchagui, ndio maana unasema hivyo, lakini light kama ukijiandikisha na ukaenda kupiga kura, ndio utajua umuhimu wa kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Mimi tu ushauri wangu shogangu, kajiandikishe.
Ah.
Usiache.
Nitajaribu, nitaenda leo jioni.
Usijaribu, yani wewe tu nenda ukajiandikishe.
Kumbe kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ni muhimu. Itanibidi niende nikajiandikisha tena sasa hivi, naacha kazi zangu naenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura.